Watu wangu, ai, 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 I hope mko sawa. Do you know, guy, hii wrath ya America saa zingine inaweza kakupata ukiwa Kenya na haujawahi hata pata passport, haujawahi fikiria kupata visa yako, haujawahi fikiria hata kutravel out of Kenya, but the wrath of America ikupate, ama diaspora, wherever you are, watu wangu, big up watu wa Australia, watu wa Canada, watu wa UK, kwote huko Netherlands, wapi, South Africa, big up to you guys. Hii ndio story ya huyu mzee sahii anaenda kunusa 70 na manze ameupata email zingine interesting. Ehe, hii story nimetumiwa kwa email nikaambiwa chapa hii ni story yangu. But hata niambie ni yake na niambie ni mention majina, I don't, cause siko sure mwenye amenitumia story ni yeye unless anionyeshe ID. But huyu jamaa amenitangia story. Alikuwa huyu jamaa amekaribia 70. Alianza vizuri, alimaliza high school, akaambia wazazi wake, mambo ya college tafadhali don't bother me. Akaambia wazazi, hiyo pesa ya college mbona msinipatie hata kama ni nusu? Calculate kila kitu utaweza nilipia from now to form 2 mwisho, alafu nipatie hiyo pesa nifanye biashara. Budake alikuwa farmer na alikuwa anajua michoro michoro sana ya kuuza, especially mawaru kwenye wametoka. Jamaa alipewa do akaingia kwa business ya waru. Jamaa alianza kusucceed so fast, it was unbelievable. In after form 4, in about 3 years, ameambia budake, ni aje nimepata wife. Budake akamgift tena do zingine, akamwambia expand your business. Prp, akaiexpand na akaoa. Kidogo watoto wangapi? Watatu wakaingia. Jamaa akasema, buda, it has come to the time whereby ndio naendelea na biashara yangu ya mawaru sasa imeexpand, imetoka waru hata imeingia kwa mambo ya kahawa kahawa and such things. Alikuwa some form of big time broker at this point, alikuwa na make do yake. Akaambia buda, ni aje, ninajenga karibu na Thika, so mimi Kenya tu unaweza nisaidia, unakumbuka ile shamba yako iko mahali fulani pale Thika, please nipigie transfer hata kama ni kununua. Budake akamuuliza, mbona nikuuzie shamba na hii shamba inafaa kuwa yako? Shika. Jamaa akajenga nyumba smart, mwa bungalow kubwa, bangala watu ita bangala kubwa ya maana. Na akahama hapo na watoto na wife. Wife akaambia wife, wife alikuwa amefanya Bachelor of Science, angekuwa mwalimu angetaka, but Buda akamwambia, "You can be with me in my business, sababu hata tunaweza fungua duka hapa tukuwe tulete products kutoka pale Ocha tunauza while I do my business, unauza kwa duka." Wife akakubali, hakuwa ifikiria kuenda job, akakuwa business lady na watoto wake watatu wakapelekwa private school za maana. Huyu Buda alikuwa a family man na alikuwa Buda, unajua le aligrow from a young man, lakini in his young age bado as a father alienda pata kumake kuwa hizi mapisi, mnajua PCEA churches Kenya wenye mnazijua, akakuwa ta official party ya elderly, yani jamaa alikuwa na songa, alikuwa na trustiwa, akagrow akagrow, watoto wakaanza kugrow kidogo, wamefika high school, wife anacheza kama yeye, nyumba walishajenga, pesa inaingia kidogo, wameendelea kuexpand business. Shamba ya Ocha ni kubwa kidogo, budake akadae, akaenda psa inherit kila kitu. Maisha yake ikasonga, jamaa akakuwa mdosi, alafu Watoto ndio hao. Wa kwanza amemaliza high school. Mtoto akasema, "Dad, mimi nataka kwenda USA kusomea huko." Buda akamwambia, hiyo kwanza ilikuwa time sasa. At this point, huyu mzee ako in his 45 hivi. Mtoto amemaliza, firstborn amemaliza high school. Amesema anataka kwenda wapi? Anataka kwenda college US. Buda akamwambia, "What does it take?" Akacheza kama yeye, kadem kakaamua ndio hiyo SAT amefanya, TOEFL amefanya. Hizo time, sijui kaa siku hizi bado mnafanya TOEFL na SAT. Yeye akafanya tu computer package twake, akamaliza kidogo, visa hata haikumsumbua. Teke teke. Akapata visa yake mpaka Mayolo. Dem akachapa job huku kidogo, akifanya shule yake vizuri, akitumiwa tumiwa do home, buda alikuwa tu okay. Mtoto wa pili akasema, akamaliza, akasema, "Hata mimi dad, ni kijana, nataka kufuata sis USA." At this point sis ako karibu kumaliza kole, kijana ndio amechangiwa. Hey, ikaanza kuwa heavy kidogo on the dad, but kasema, "Twende kazi, si hata huyu mwingine anamaliza next year, akitaka mwende." Lakini at this point, buda amesacrifice so much. Lakini anaendelea akang'ang'ana kidogo. The next year huyo mwingine akafuata mwenzake, another boy. Kufuata mwenzake ndio huku ameanza. Huyu firstborn amemaliza college hapa, kidogo ameolewa, kidogo amepata karatasi zake. Kidogo ndio huyo mtoto. Hiyo sasa ni another 5, 4, 6 years hivi zimepita. Mzee wetu ndio huyo anaenda kunusa 50, maybe 51. Mzee wetu kunusa 51 hapo, amekuwa grandfather. Guy, watu succeed haraka aje. Amekuwa grandfather na amelea watoto vizuri, wife bado ako na yeye, wife no conflict. Kwanza wife ni wale wa Mothers Union, wale hujifunga kitambaa, ni Mothers Union, hiyo ni ya CPK. Kuna ka union fulani ka wamadhe ka PCEA alikuaga, sijui ka ni gani hiyo. Kuna wenye hujifunga vitambaa za nini, za white and blue, ziko na logo fulani. Mwenye alidesign hiyo logo, walai, I think ni mtu old school sana na ni wa kitambo, alidesign na makaa or something. Juu sijui huwa ni picha gani hiyo logo. Anyway, story for another day. My friends, watoto wote wameingia. But, my friend, firstborn si amepata mtoto? Amepata bwana mzuri hapa, Mkenya tu. Mtoto wa kwanza ameingia kidogo, firstborn amepata baby number 2. Akapata baby number 2 kidogo hapa Amerika, akaanza kuona, he, ni kugumu. Na yeye anaona mabeshte wake hapa US wanaita wazazi wao kina mamu wao, na wengine wanaita wazazi wote wawili. Akauliza hazi, na si niite my mom atusaidie na mtoto, juu hatutaki tena hizi madaycare nyingi nyingi. Kasichana, bwanake akasema, "Sawa, kwani iko nini? Ita mum." Wakacheza kaa wao, mama akaland hapa. Aliland kaa visitor, alafu akamfailia pepa zao hapa. So, mum venye aliland, si ameland kucheki mtoto. Hivi ndiye aliambia mum. Actually, aliambia buda kwanza. "Dad, aki, tunataka mama come. Tunataka come for only 3 months. Juu tumepata second born, which is a very good thing. Na ni kama kidogo huyu first born bado ni mdogo na ananipeleka, na hatutaki mambo ya daycare. Juu nikienda job, mzee ako job, inabidi daycare all the time na watoto ni wadogo. Ai, wanaweza kuja na tutabia fulani fulani na yani daycare. I think always is good for a mother and a father to be with a child. Ka mimi, Huwa niko na mtoto wangu 24/7 most of the time, badala ya kumpeleka kwa mashosho huku na madaycare. But saa zingine ikibidi, inabidi. But most of the time huwa na prefer nina do job hapa, niking'ang'ana naye. It's very hard, by the way, kuchapa job hapa kwa nyumba na mtoto, one of the toughest things. Huwa inanifanya nikae kaa zombie 24/7. But watu wangu, hey, madam ameingia. Buda amesema, "Oh, 3 months. Ah, ni sawa." Ndio sasa madam akapewa visa. Kupata visa yake, si akakuja, akagonga 3 months. Hii, kidogo mother akasema, "Ai, huyu mtoto bado ni mdogo." Akaongea na bwanake Kenya, akamwambia, "Ni aje? Wacha nikae another 3 months, huyu mtoto akue kuwa, bado ni mdogo. Akigonga 6, 7 months, itakuwa sawa." Mzee akalalamika kidogo, akasema, "Ai, but say 6 months, sijai jua mzee hajai achana na wife for even a day or two. Ni mzee wa Nairobi, Thika, wapi, Ocha, mzee wa Kenya. Na hajai hata fikiria kuchukua ati hata passport, sijui aende wapi. Actually, aliambiwa na watoto, "Unataka kuja Amerika?" Akasema, "Ah, Amerika sio yangu. Amerika sio yangu." Which is understandable, my friend. 6 months zilipita, ikafikia mahali wa second born amepata mtoto. Kwanza yeye amechukua dem yake, alikuwa na dem hata hawakuoana, alimchapa ball by accident. Wazazi wakasema ni sawa, si mkae tu pamoja. Aitulu, wakakaa pamoja, lakini mtoto akaingia. Kidogo son yake akaambia madhe, "Si madhe, badala ya kuenda home, mtoto wangu ameingia. Si hata mimi upe mtoto wangu 6 months." Hey. Mzee akaambiwa mtoto ameingia. It was good news for mzee Kenya, amekuwa guka tena. Sasa ana watoto wangapi? Watatu. Ni guka ya watoto wangapi? Na ukishafika guka status, we utaka tu kuongeza, wanatakaga tu kuongeza, which is a good thing. Hata mi naweza penda nikuwe na grandchildren kaa 70. Sijui kaa ni possible. But ai, aliona uzito. But ye atakataaje? Niambieni. Alisema tu ile reluctantly alikubali. Akasema, "Ni sawa tu. Wacheni mama yenyu akae another 6 months." He, okay, mzee ameanza kidogo kusikia maumivu, hataki kuchapa job sana, ana retire back. Shamba kubwa imeanza kuwa kichaka, 'cause ni kama lazima ajipikie ama kaa na wafanyikazi, bado vitu nyingi anajifanyia kwa nyumba. Mnaniget? Mzee amebaki peke yake. Hata nyumba yenyewe nje nyasi imeanza kumeamea. Ndio wafanyikazi wana do job nini hapa pale, lakini ya kukai home. Mzee ameanza kucut off biashara, pesa zimeacha kuingia. Kidogo pia huku US wameanza kumrushia kakitu. Mzee akaona, "Sawa tu, acha arushe," but kidogo utaona tu venye maana mama alitoka, vitu zilianza kuenda down. Within 2 more years, watu wangu, madam alikuwa huku, mother alikuwa huku. At this point, mother somehow ameamua harudi Kenya, anaanza kuambia hazi, "We uka, kwani iko shida gani ukikuja hapa? Maisha ni mzuri. Uka." Mzee naye amekataa. Bibi akaamua haendi mahali, harudi Kenya. Ye ni shosho wa watoto kidogo. Firstborn wake amepata mtoto wa tatu. Madam, hawa watoto wengine wameanza kukua kua, sasa imekuwa easier kidogo. But mother bado anaangalia watoto, but somehow si madhe ya hawa wasichana na hawa shosho ya hawa watoto tuseme, si ameshakaa huku amepata pepa zake. Ameamua anataka ka job.
Hata yeye aanze kukula maisha ya Amerika. Ujue huyo mama si myoung, mzee ako kama 60 at this point, venye madhi amepata job. Madam madhi ako around 55 tuseme. She must have been young, I guess. My friends, hivyo ndio marriage ilienda. Kidogo simu ziko, watoto wanapigia buda simu hapa na pale, mama hapa anapigia pigia buda simu kujaribu kuona kama atakubali akuje Amerika. Watoto hawaendagi Kenya. Buda amejaribu kuambia, "Hey, shamba inaenda down, biashara zinaenda down, hata ng'ombe ocha ni kama ameziuza, wazazi hawako." Watoto wake wote wamekuja Amerika, wamekataa, hata third born ndio huyo amekatalia US. Wamepata makaratasi wote at this point. Mzee ndio huyo ako 65, fast forward. Ni kaa alisahau ako na bibi, ni kama alisahau ako na watoto. Simu hapa, kapesa pale sometimes, but sasa huyu mzee ni kaa ameanza kuzeeka kabisa, na farm ni kaa imedie. So ako na tu pesa pesa, I guess ni mtu wa kusave save, so ako okay, but he's a very lonely man. Huyu mzee, the last time alisikia juu ya bibi yake, basically shosho ya hawa watoto, huyu shosho ni kama alipata mwanaume. Hawajai kosana. Huyu mzee hajai nyima bibi yake anything. Huyu mzee hajai nyima watoto wake anything. Huyu mzee hajawahi nyima grandchildren wake ati wasiwahi kuja Kenya ama nini. Huyu mzee alifunzwa na baba yake kuangalia familia yake vizuri, na akaiangalia vizuri sana, akawalea, akawalete Amerika wote. And that is how he has lost everything. Juu venye madam alikuja US, pia business ikaanza kuenda down. Duka yenye alikuwa amefungulia bibi yake ikafungwa. Sahii ni yeye tu na maybe mfanyikazi mmoja wamebaki kwa farm. Mwanaume ameretreat back to nyumba ya baba yake back then. Sijui kama atauza hii ya Thika area ama atafanya nayo nini. But siku hizi he's a very lonely man. But anaishi maisha yake tu okay. Maisha yake anaishi okay. Ndio mi naonaga saa zingine, for a man to be lonely is okay. For a man to be alone, especially hizo age kubwa kubwa, it's okay. Men don't like to be bothered wakigonga miaka fulani. Hata sisi younger men, I think we don't like to be bothered. Ukiwa bothered sana, you just retreat to your own corner, 'cause all men need is peace. Peace, peace. Lakini huyu alipatia familia yake kila kitu. I don't know why alideserve ku lose everything. Na hakuwa akijua bibi yake amemshikilia sana hata kwa biashara. Na ukipiga, watu wangu, ukipiga mahesabu vizuri, tumalizie hii story hivi. Piga mahesabu vizuri. Hiyo farm alikuwa, hata saa hii hizo farm ziko, ni venye ni kichaka. Hizo farm, I'm sure they are worth millions of shillings. Number two, hiyo pesa alikuwa anaingiza, easily angeanzisha mabiashara for the kids. Easily angepeleka watoto shule around Kenya na warudi. Easily, kama watoto wangekuwa na hekima deeper, wangekuja America wasome, wasome na warudi kutumia knowledge yao kubuild even better agrobusiness. But waliprefer kuje kuwa hapa kama nurses wengine, not that nursing is bad, kama truck drivers wengine, not that it is bad, but waliprefer kuje hii rat race ya America. Na America ikikushika hivi hivi, he, Ai, get it from me, my friends. America ikikushika hivi, hata wenye wana pesa nyingi hapa US, uliza watu wa IT wenye sahii wanaweza nunua nyumba tano Kenya cash, hawataki kuishi Kenya, hawataki kusikia wamewahi rudi Kenya. Wengi wao hawataki, wanasemaga Kenya wataretire, na hiyo retire ni uongo. 90% of us here in America, hiyo mnasema mna retire Kenya ni uongo, hakuna mahali mnaenda. I think nimeexplain mbeleni. The moment watoto wenyu wamegrowia hapa na unataka kukaa karibu nao, you're done. Na the moment America imekushika hivi, it is so hard to go back to Kenya. Ikiwa mimi sijakubali kujiattach na vitu nyingi America, na bado we, it's a battle kurudi Kenya, 'cause even your very closest peers, even your closest person hataki urudi 'cause imemshika. I think, I believe, my Kenyan people, African people, I now almost believe kuna spirit ya the Western world yenye ikikushika hivi inakuconvince beyond any measure that going back to Africa is going back to hell. Going back to Africa, you might not make it. That going back to Africa, you will go into problems. Hata ukuwe na milioni 20 shillings uende ni noma. Yani inashika watu. Funny thing, wengi wetu hata ni Wakristo, tuna losingi faith. Unaona watu wako na faith, ndio tuko na faith ya ume lose license, hiyo faith unayo ya kuenda Seattle, ukae huko uanze life from scratch na uendelee na maisha huko, but hauna faith ya kusave do urudi home na kujipanga Kenya. Hauna faith ya kusema in the next 10 years, 5, 10 years ninajipanga Kenya nirudi. Nakwambia ni kama kuna demon fulani, the moment umeingia hapa na umeingia hapa inakushika hivi na inakushika hivi. On the other hand, mzungu anataka kukutoa, so ni kama anajaribu kukutoa na hii mkono, but anajaribu kukuvuta na hii mkono, ni kaa shetani, and you become being a foreigner. Saa ingine ni kaa haujui kenye unataka, haujui purpose yako. Ndio unapata watu wamekuja hapa, tuko na mafellowship churches kama 100. Unapata hizi fellowships tunazeekea hapo tukionana every Sunday, no changes. Once in a while mtu amekufa ama mtu ameoa, nyama ya choma, tumekutana nyama choma, tumekutana mambo ya kanisa sana sana for Kenyans, na wengine mambo ya religion ya Uarabu na Uislamu. Unapata hiyo ndio tuna rotate around. Oh, we have faith, we are looking towards heaven, we are looking, we are hoping for heaven. Guy, heaven hii Christianity kwanza ya huku manzee, ni noma, tusiende hapo anyway, but kuna kademon or something iklach utishika America, tunakuwa na uoga. Hata mi niko nayo na nimejaribu kuibeat nikuwe so comfortable kutoka na nitoke na nitoke, but mtu anataka kutoka alafu rudi, unatoka una test waters unarudi. Nimeona watu sema walihama Kenya, but hawajai hama Kenya. Munadanganyana, unaenda 2, 3 months, unarudi unachapa job, amjai hata quit job. Unasikia, you can work from home for the next 2 months, unakimbia unakaa huko kidogo unarudi. Na nikiwauliza ni aje wewe umekuwa ukienda ukirudi na uko na nyumba Kenya, uko na kila kitu Kenya, mbona hautaki kuenda juu you are in a better place than us? Umekuwa hapa maybe 25 years, Mungu amekubless in a different way, you have a job, hata unaweza wakia Kenya, you can do everything in Kenya. Watoto wako ni wadogo, unaweza enda uwalelee Kenya, but mwambie watoto, anasema hey, watoto wangu wamekuwa shule huku, wameanza shule huku Kenya, hawatatoboa. What a lie! Ati reason yako kutoenda kusettle Kenya ni watoto, ni watoto.
Hapana, it's the biggest lie. Give me 10 Kenyan children in America wenye wamegrow to the high levels of government in America or in Kenya. Give me 10. Hata afadhali in Kenya, yes. Juu alirudi Kenya. Give me 10 here. Give me 10. Maybe Obama, Lupita na actor fulani hapo najuanga, sijui anaitwa aje. Hata si mfamous vile, but ni mfamous, ameact movie za maana. But hatumjui vizuri, tunajua Lupita. Na tunajua maybe 1, 2, 3 businessmen wame clock mamilioni hapa pale. Watu wangu, school system ya Kenya could be even better. Juu Kenya, mpeleke tu shule decent, private, and then employ a private teacher. Atakuwa smarter than any other kid in Kenya or in America. I promise you. And then muinvolve kwa business zako and umteach every piece of art, every piece of skill you know. From cooking to fixing cars to loaning the farm to farming, everything Kenya. Ukiingiza mtoto kwa hiyo program ya maisha yako, ugrow na yeye, utatoa mbegu moja mezesha. Hata akiwahi kuja US, ata value kwao. Hii story ya kusema America ati the schools are better, juu kila mtu ako na laptop. Kwendeni huko. Kwendeni huko bana. Kwendeni huko. Kwendeni huko. No. Kuna watu hapa walinivamia juzi. "Unaenda Kenya? Unaenda na Ethan?" Ni watu ninajua very wako huku, very humble family. Wananiambia, "Unaenda na Ethan? Mbona unaenda na Ethan? Acha Ethan hapa. Unapeleka Ethan Kenya kwa nini?" Ni kaa ninaenda kumuua. Ni kaa naenda ashikwe na malaria. Saa akienda ashikwe na malaria akuwe mgonjwa, si atapona tu? Na pia maisha, hata mimi ninaweza enda maisha yangu ikatike somehow. Watu wangu, msianze kusema, "Oh, si tuliambia Sam abaki. Tuliambia." Nitakuhunt kwenye uko. Unionange nikikulamba mgongo usiku. Nakuja ninakukalia kwa chest na spirit yangu. Ukinikashifu ati nimedie juu nimeenda Kenya, na uanze kusema, "Nilimwambia asiende Kenya." Kila mtu atakufa, hata wewe utakufa. The question is when. You are fearing death so much. You are fearing that Kenya unaweza kuwa mgonjwa ukose daktari. Unaweza kosa kuwa mgonjwa ukose dawa. And that's your reason why you're not going to Kenya. Okay, unless Kenya hakuna hao madaktari na hakuna hiyo dawa. Maybe vitu kama hizo. Ama maybe Kenya huwezi pata dialysis na hapa maybe unaweza pata. But Kenya watu huenda dialysis. Niambieni Kenya. Si mna dialysis Kenya? Na mtu akitaka heart transplant, India wako na doctors hata wanoma kuliko US. Madoki wanoma US ni Wahindi. And then wewe uko fiti. Manze umekuwa clutched. Ndio namwambia juu si ati nina blame nyinyi watu mume succeed so much financially in America, mko so ahead, mumejipanga hata Kenya in a way. Sisemi ni vibaya mko hapa na mmekatalia hapa, but kenye nasema kuna ka force, there is a force or a very serious principality yenye iko above hata Wakristo. Juu Wakristo ndio tuko hapa wengi. Iko above Waislamu wengi wako hapa wengi. Iko above hizo religion zote zenye tunasemaga, oh, ati Mungu amepanga ukuje hapa ukuwe second class citizen. Ukuje Egypt, ukae forever, ukufia. Hata Bible yenyewe husema Egyptians wali have kutoka Egypt. Manze, Bible naielewa, ninaweza kutolea quotes nyingi sana zenye zitakuambia hapa si kwa kukaa, si kwako. Watu wangu, hapa kuna force. Na hiyo force ndio ilishika familia huyu msee. Hii force ilishika familia huyu msee. Na hii force itawaabsorb. Mnajua amoeba. Amoeba is a parasitic living thing that is made up of one cell. Watu wangu wa bio ni correct. One cell, right? But this amoeba iko na every element ya kuifanya ikue a standard living being. Sijui ka ni one cell ama ni, yeah, I'm not sure. But how it does, hiyo iko very paralytic, but inaitwa parasitic, yani ni parasite. Poleni, bio yangu ina fade. But amoeba inasemekaga it's amorphous by nature. Basically, it has no shape. It takes any shape. And that is how it takes advantage of any other simple living being around it in the bodily fluids ama wherever it stays. It will identify a particle that seems to be good for it and then slowly change its shape and engulf it. So inajichange, ina engulf and then inajishikanisha tena into ni kama plasticine, inajishikanisha tena and then ina digest hiyo animal, hiyo living thing. That is how it survives. It eats through engulfing. And then ikishakula enough, ikuwe big enough, it reproduces in a way that it subdivides itself. Amoeba moja inajipasua inakuwa two living things, and on and on and on. I think that parasite is a true embodiment or symbolic nature of the Western world. Once you enter here, ni kama hiyo amoeba imekuengulf. And the moment you enter and settle, you don't fight to go out. You will dissolve in it and you'll become like any other black American in America. Not maybe you so much, but your children's children. And that's the end of your lineage in Africa. And if that is not important for you as an African, you're useless in a way for our mother Africa. If that is not important to you, ati all you've aimed for is live the life and go to heaven. I promise you, hiyo heaven haiko yenye unafikiriaga. We Mkristo, we Mkristo, hiyo heaven, enda kwa Bible utafute hiyo heaven, itafute na uniambie hiyo heaven utaimake aje kaa haiko, it's not there. But hata kaa haiko utaimake aje? Iko wapi? Haiko. Hiyo hell ya kuchomeka haiko. Heaven is right here. Hell is right here. Nina book nitaiproduce very soon, iingie Amazon. Inaitwa Angels and Devils Are Us. Inaitwa Angels and Demons Are Us. Nimedescribe sana about hell and heaven in us. It is us. Heaven is right here. Mnadanganywa, mnakuja, mzungu anakuja Kenya anamdanganya ati kuna heaven mahali na kuna hell, na the only way is to forgive everybody. Akikupiga, akikumaliza, msamehe. Then anakuibia, anakuenslave, then unamsamehea. Unamsamehea na hajarudisha shamba zako. Unamsamehea na hajakulipa after yeye amejenga mbinguni yake hapa Amerika. Watu wangu, hii America is so beautiful. Ka hujai kuja America, kuja tu utembee. Make sure you're not engulfed. Tembea wiki 2, zunguka America. You will realize tukiitwa very primitive people in Kenya, saa zingine I tend to see it. Saa zingine I tend to see it. Leaders wetu, very primitive people, most of them.
I see it. Enda streets tu zingine, ndio nimeangalia Voi Town yetu pale Taita. It looks so nice. Barabara leaders wamefanya mzuri huko town, paved everywhere. Hata Nakuru paved. But angalia tu hata the citizens wenye wako kwa hiyo place, ukiangalia makaratasi everywhere. Unaona hata mtu kwa video, mtu anatupa takataka everywhere. System hakuna. Everyone is bribing everyone. You can't even blame the leaders alone. Citizens are bribing each other. Man, these guys here wamebuild heaven yao. Na hiyo heaven ndio tunakuja inatushika. Na hiyo heaven, hii heaven yao imejengwa na ushetani tupu, sababu imejengwa na slavery, imejengwa na colonialism. Na hata leo ukienda Congo utaona wanaibiwa every day, resources zetu zinaibiwa every day. Every day. Kenya ndio hiyo itachukuliwa soon tukicheza. Tukicheza Kenya itaenda. Watu wangu, me I think kaa tuko America, ukifikia mahali unaona umejipatia head start Kenya na una opportunity ya kuendelea Kenya in some way, go back. Tuende. Hata mimi I have to, man. We are going. We are going. I wish I knew this 10 years ago. Ningekuwa nishatoka. I wish I knew. Watu wangu, kama hujamaliza 10 years America, start planning ku exit. Huku si kwenyu. Juu inatekingi mtu 5 to 10 years ku make your exit. Mimi najaribu kuimake na less than 5 years. It is near impossible, but ninapigana nayo. Ai, ninapigana nayo. 'Cause hautaki tena Kenya uende uanze kuwa beggar, of course. Na hivyo ndio tulifaa kufanya day one kuland America. Kani masomo tulifaa kusoma na tutafute job na tujipe head start Kenya, ndio tusirudi Kenya bila kuishi kwa nyumba yetu, na tusirudi Kenya bila pesa kadhaa za kuanzisha maisha. Ndio hata kani job unatafuta, unaweza tafuta the whole, ama ukiona inakataa uanze kabiashara. I believe in the first place, if umeingia America leo as a student, jipatie tu miaka 10. Lakini hata mi nilijipea miaka 10 in a way, but jipe miaka 10, but having listened to me, usipotee kama wengine wetu. Tulikwama huku 20 years. After 15, 16 years ndio nilianza kuona, ai Kenya, ai Kenya. My 20th year ndio nilianza kutake action. Ai, na hiyo action ilikuwa tu kidogo kidogo. So 2 years ago, nikiwa tu na hii channel, ndio nimeona, ai, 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 hii kitu ni serious. And the more I stay, the more naona ni serious. And pia a few people around me wanaona the same thing. But hata a few people around me, wengine washarudi home, wamemake kurudi home. Na wamerudi na watoto wao. So they are blessed in a way kurudi on time. Na maybe kaa we kwenyu ni wadosi na unaona mali itakukujia easily, rudi tu home, jipange home, and then find a good, better purpose there. Otherwise, E-Force inaitwa America, this piece of heaven, heaven sio yetu. Ah, sio yetu. Kwa nini nikienda kanisa zozote ni either kanisa za weusi ama weupe? Ni either kanisa za Mablaki America ama za Musungu. Nikienda kwa Wakorea wako na Baptist church yao, wako na Catholic yao, wako na nini yao. Mbona nikienda kwa African Americans sipati hata Waafrika, nakuta only African Americans? Na ukienda hiyo church yao utaenda mara moja, hutataka kurudi huko. Wao wakikuja fellowship zetu, "Ah, asante." Wakikuja one term, hawarudi tena. One term, hawarudi tena.
My friends, hawarudi tena. Wenye urudi wazungu kuja kuja pengine ni wale maybe wanapenda mambo ya Kiafrika sana, wana hapa na pale. Very few mixed churches in this America. But hata hizo mixed churches, angalia hizo cell group zao. Hata mablaki wa huku hawacope na mzungu wa huku. Umbea tupu against each other kwa hizo mixed churches. Nimezikua, nimeziperform, nimeenda all over nazo. Nimemingle na American pastors. I'm telling you, these people don't like each other. Hata wa Kenyan pastors, they don't like each other, most of them. There is no love in church, watu wangu. There is no love. You have to figure out God on your own. For me, the God of my people is my God. Na huyo ndio ninajua ndio Mungu mwenye maybe ni wa kila mtu. Yeah. But he force, hey, tung'ang'ane. Wenye mko na mimi, tung'ang'ane tutoke huku. It's not easy. Hey, when even your closest people wanakushika by force, it's not easy, man. We. Hata ukisema it's easy, lazima ujipange. Unashindwa, why did I discover it 20 years? All along nilikuwa natafuta dream ya America. Singeangalia niangalie 90% of Kenyans, 98% of Kenyans. Nani ameiachieve? Kuwa na nyumba mbili tatu ndio kuachieve. My goodness. We. Na nina mashamba Kenya kubwa everywhere. Ish, nina vitu. But hapa America umekwama kwa nyumba yako moja yenye unaweza tolewa anytime kaa hujailipia for 3 months, we nje. Ah. Kenya unaweza sema naenda kwa farm yangu huku, ninaenda kwa nyumba yangu ya huko, ninaenda, lakini bado tunashindwa na kutoka. Hey. Tumalizeni hii episode. Hey. Huyu mzee wangu ako very lonely in Kenya, but at the same time anang'ang'ana, but anasema America took his whole family out. Na anasema it's something beyond just human. There has to be a force. We, kama watu wananikasirikia ati juu naenda na mtoto wangu. We, watu wangu, tupatane kwa comments. I hope mko sawa, watu wangu. Wenye wa kubaki ni sawa, you don't have kulete matusi. Tuheshimiane tafadhali. Hii ni episode ya watu kama mimi wenye wako na hiyo pull. Nimetoka, watu wangu.